Leaders allied to the Kenya Kwanza administration have accused a section of politicians who served under the Jubilee administration of funding the anti-government protests in order to frustrate President William Ruto, claiming the plot was to force Ruto out of office using the demonstrations, revealing that investigations are yet to be completed. Take a look.
Wanataka kutumia maandamano kuleta vita na kuleta machafuko kwa nchi yetu.
Haihitaji vita, haihitaji maandamano, haihitaji kuchoma mali ya mwananchi yoyote ndio ubadilishe serikali.
Wanapiga makelele ati kwa sababu walikuwa wanafikiria serikali ya William Ruto itaanguka midway. Serikali ya nani ianguke?
Tunajua pesa mlitoa mingi na magunia, tumenyamaza mkazificha. Rais akasema pengine wao mtabadilika. Sasa mnazitumia kwa maandamano, tunazikujia na mtaenda jela.
Hili jimbo la Pwani, naomba tumshike William Ruto mkono, tumvukishe 2027. Tukishavuka na sisi tungoje hapo mbele.
Ndio tuliingia na formula nyingine, lakini tumo humo humo ndani. Na safari hii nataka niwaambie wa Pwani, lugha nikupe nipe nikupe.
Wanaona wivu, wanataka sisi tutoke waendelee kufaidi wao. Tumerevuka ama hatujarevuka?
Viongozi wote wa Pwani wanakubaliana ya kwa lazima tuweze kuungana, tuweze kusongeza hali za watu wetu.
Kila wakati tuwakemee wale ambao wanaleta siasa ya ukabila katika nchi yetu, wale wanaleta chuki katika nchi yetu. Hii Kenya yetu haina watu ambao ni kabila ndogo na kabila kubwa. Sisi sote ni jamii ya Kenya, ni jamii moja.